Hatutaki fitina Kenya. Hatutaki siasa chafu ya ukabila Kenya. Tunataka tuungane tuwe kitu kimoja. Ni kweli ama si kweli? Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu? Mnasema tuungane ama tutengane jameni? Mnasema tuungane, si ndio? Na mimi nawauliza hawa viongozi wengine wote, mimi nawauliza viongozi wote, tuwache siasa ya kugawanya wananchi, tuwache matusi, tuwache ukabila, tuwache chuki, tuungane kwa sababu umoja ni nguvu. Kila kiongozi. Watu wa Mathioya, mimi nataka niwaulize, si nyinyi ndio mnachagua viongozi? Si mnachagua MCA, mnachagua mbunge, gavana, senator, si nyinyi ndio mnachagua rais? Mimi nauliza nyinyi, wakati mnachagua kiongozi, mnachagua kwa sababu ya matusi ama kwa sababu ya kazi amefanya? Ni kazi ama matusi? Ni kazi ama sura? Ni kazi ama kisirani? Si kila mtu anachaguliwa na kazi yake? Ni kweli ama si kweli? Si kila mtu atakuja asimame, nimefanya hii, nimefanya hii, nimefanya ile? Ama tunaelewa namna gani? Mimi nataka niwaambie, mimi na nyinyi, mimi nilikuja hapa kuomba kura yenu. Ni kweli ama si kweli? Niliwaambia nitapanga mambo ya elimu. Leo nikiongea na nyinyi hapa Mathioya, walimu tumeajiri kwa miaka 3 walimu 100,000 kuhakikisha ya kwamba kila mtoto ambaye anaenda shule anapatana na mwalimu shuleni. Ni kweli ama si kweli? Bei ya mbolea ilikuwa juu, tumeteremsha chini. Bei ya kahawa ilikuwa chini, leo tumepandisha. Ni kweli ama si kweli? Hapa kwenu tuliwaambia ya kwamba tutakuwa na mfumo mpya wa kuhakikisha ya kwamba kila mwananchi anapata nafasi ya kutibiwa. Leo tuko na SHA. Wananchi hapa Murang'a 274,000 wamejiandikisha kwa SHA kwa sababu tunataka kubadilisha taifa letu la Kenya. Tunaelewana jameni? Ni kweli ama si kweli? Si niliwaambia nitapanga kilimo? Si niliwaambia nitapanga elimu? Si niliwaambia nitapanga matibabu? Si niliwaambia nitapanga Kenya? Niendelee ama nisiendelee?